Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Biteko oye! Mheshimiwa Mavunde oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Alhaji Adam Kimbisa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma, nitambue uwepo wa wanachama na viongozi wote wa chama. Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, nitambue uwepo wa mawaziri wote mlioko hapa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mmetoka mikoa mbalimbali, karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa Rais, utambulisho umetoka kufanyika. Naomba nitambue uwepo wa wote ambao wametambulishwa, viongozi na wananchi wa Dodoma na mikoa yote ambayo mmealikwa mahali hapa. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana katika mkoa wa Dodoma ambapo nimeona mmetoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Tanzania Zanzibar. Karibuni sana Dodoma, tuko salama. Mheshimiwa Rais, naomba pia nikupe taarifa kuwa mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za msingi kama kawaida. Mheshimiwa Rais, nianze kuwashukuru sana Wizara ya Madini na pia STAMICO kwa kuamua kufanyia kikao hiki kikubwa cha kimkakati katika mkoa wetu wa Dodoma. Tunawashukuru sana na kuwapongeza sana. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ni mara ya kwanza kusema mbele yako akiweko na mbunge wetu wa jimbo la Dodoma ambaye pia ni waziri wa madini, naomba kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa Dodoma na hasa Dodoma jiji nianze kutoa shukrani kubwa kwako kwa kumpa nafasi ya kuwa waziri kamili, waziri wa madini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu ni jambo la kihistoria. Tulikuwa tunafuatilia takwimu jiji la Dodoma, waziri aliyetoka kwa nafasi ya waziri wa mwisho katika jiji la Dodoma ni miaka 48 iliyopita, mwaka 1975. Kwa hiyo hii ni rekodi ambayo tunayo heshima kubwa ya kukuambia mama asante sana. Mavunde oye! Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa pia nitoe shukrani za pekee kwako na pongezi nyingi kwako. Na Mheshimiwa Rais, hili jambo naomba leo, niliwahi kulisema siku moja mahali fulani, lakini naomba leo nilirudie mbele zako. Mheshimiwa, kuna vitabu vya dini vinasema mwenye haki akitawala hata wadudu wanashangilia. Mheshimiwa Rais, haya unayoona na furaha, wewe tangu umeingia madarakani, sisi mkoa wa Dodoma tunazo shuhuda nyingi sana za kusema tumeona mabadiliko makubwa ya mtazamo, ya miundombinu na kila sekta katika mkoa wa Dodoma, lakini ni matumaini yetu na imani kuwa yote haya Mwenyezi Mungu amekujalia kwa sababu ya kupenda haki. Mheshimiwa Rais, tunayo miundombinu ya elimu haijawahi kutokea, lakini Dodoma tulikuwa tunasema ni njaa, lakini sasa hivi tumebadilisha lugha baada ya wewe kuingia madarakani. Tunasema Dodoma nayo italisha chakula kama wewe unavyosema Tanzania italisha chakula. Yote hayo yametokea kwa sababu ya utashi ambao umekuwa ukiusema, lakini kwa mabwawa makubwa ambayo unatujengea kwa mkoa wa Dodoma. Tunalo Chamwino mawili, moja la BBT, lingine la BBT na wananchi, lakini tunalo Mpwapwa, yanaendelea Bahi na maeneo mengine. Imebadilisha kabisa taswira ya Wanadodoma na mtazamo wao. Dodoma sio njaa, Dodoma ni sehemu ya neema, Dodoma italisha chakula. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme pia kwenye sekta ya madini, Dodoma hatujawahi kujipambanua kama tunahusika na madini, lakini leo hivi nakuambia Mheshimiwa Rais, Mkoa wa Dodoma unaongoza Tanzania kwa kuwa na madini ya aina nyingi kuliko mkoa wowote Tanzania, yakiwemo madini muhimu, yakiwemo madini ya kimkakati pamoja na madini mengine yaliyozoeleka ya vito vya kila aina na nini. Lakini Mheshimiwa Rais, pale Mpwapwa iko rubi bora na ya pekee ambayo haipo mahali pengine popote duniani, hapa Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa nikisema mwenye haki akitawala, sema hata wana Dodoma tunafurahi. Wenye haki akitawala. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu wa kupenda haki, ametawala na Dodoma tumefurahi, manake tumekutana na mambo ambayo hatukuwahi kuyajua kwenye historia ya nchi yetu na ya mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda sitasema mambo mengi na makubwa uliyofanya, lakini wengi tunayafahamu. Mkoa wa Dodoma umewekewa miundombinu ambayo huenda katika mikoa mingi ya Tanzania haijawahi kuwekwa. Mheshimiwa Rais, pia kwa upande wa madini, mkoa wa Dodoma mwaka uliopita wa fedha imeweza kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 13.5. Mimi nilipopewa figa nikasema au umekosea, akasema hapana. Kwa sasa hivi kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha madini yale yanapata wawekezaji wa ndani na wa nje ili yaweze sasa kubadilishwa kuwa thamani ya fedha na wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla iweze kufaidika na hazina hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Lakini leo Mheshimiwa Rais, katika vifaa ulivyokabidhi ni pamoja na kukabidhi kundi la wanawake na Samia kupewa uwakala wa mkoa wa Dodoma, kupewa uwakala wa kuuza mkaa unaotokana na makaa ya mawe. Mheshimiwa Rais, tunajua dhamira yako katika mazingira, lakini katika ukatili wa kijinsia. Jambo hili ni kubwa, litaenda kupelekea uhifadhi wa mazingira, lakini zaidi pia wanawake walikuwa wakienda porini kutafuta kuni, walikuwa wanapata na matukio mengi ikiwemo kubakwa, na Dodoma tunao ushahidi halisi wa jambo hilo. Kwa hiyo mkaa huu naamini wanawake watautembeza hadi vijijini ili kila mwanamke atumie na kuepuka na uharibifu wa mazingira, lakini pia kuepuka unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ambao ni kati ya vipaumbele vyako vikubwa. Yote haya yanatokea kwa sababu ya kwako kupenda haki, umakini na upendo mkubwa ulionao kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi sisi viongozi wa mkoa wa Dodoma pamoja na wananchi tutaendelea kukupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kazi zako zinaenda vizuri, lakini wananchi wa Dodoma wanaendelea kupata maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya muda yako mengi ya kusema uliyoyafanya Dodoma, naomba niishie hapo na niwapongeze na kuwashukuru sana wana Dodoma, niwashukuru sana kwa kujitokeza kuja kumuunga mkono rais wetu mpendwa. Dodoma oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania!